Hata nilipokuwa nazungumza bungeni nikatoa mfano kwamba sisi tunaweza kurusha jiwe likaingia ziwani, ndio maana unaona ziwa liko hapa, lakini wananchi walikuwa hawana maji. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, ndiye rais ambaye amekuja kumaliza kiu cha maji cha wananchi wa Magu, kwa sababu miaka yote watu wamekuwa wakiahidiwa. Kwa hiyo ataingia kwenye historia ya uongozi kwamba aliyemaliza matatizo ya maji Magu ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Wao Kiswaga, mbunge wa 8 wa jimbo hili, hawatanisahau kwamba ndiye na mimi nimeshirikiana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, madiwani wenzangu. Na ninataka nikueleze ndugu mtangazaji kwamba mradi huu utakuwa umesaidia sana, kwa sababu mradi uliopo ni wa mwaka 74 ambao ulikuwa unahudumia wananchi 6,000, na kwa sasa kwa population tulionayo ni mradi ambao haukidhi kabisa. Sasa tunao matumaini kwamba mradi huu utawasaidia sana wananchi wa wilaya Magu, hapa Magu mjini na kata zinazozunguka. Lakini pia kwa taarifa ambazo meneja wa mamlaka ya maji na sisi wenyewe na tumepeleka kule wizarani ni kwamba maji haya, na Mheshimiwa Rais nilimuomba pia alipofika pale Isangijo wakati anafungua kiwanda cha Lakailo, nimuomba kwamba maji haya yatakapokamilika yana uwezo wa kwenda kwa gravity mpaka tarafa ya Ndagalu yenye vijiji 21, na kule ndiko kuna ukame mkubwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwanza tuinue mkono tumsalimie Mheshimiwa Rais, aone kwamba Wanaisangijo wote mnampenda. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza kama ambavyo umesema wananchi hawa wanakupenda sana na mimi pia ninaendelea nao. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye wilaya yetu ya Magu. Yako mambo mengi siwezi kueleza yakaisha. Kwa mfano, upande wa afya umetusaidia sana, upande wa elimu umetusaidia sana, upande wa miundombinu umetusaidia sana. Yapo mapungufu machache, niruhusu kama itakupendeza niseme. La kwanza, kwenye eneo hili la Isangijo, skopu ambayo walitengeneza REA vijijini ilikuwa ni ndogo. Kwa wananchi wengi hawajafikiwa nguzo za umeme kwenye eneo la Isangijo mpaka kule Mwahuli. Kwa hiyo bado wana shida. Kwa hiyo niombe serikali yako kama ambavyo Dr. Kalemani aliahidi, watendaji wa serikali, ahadi ya Mheshimiwa Waziri Kalemani waitekeleze. Tutakuwa tumeondoa tatizo. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais, wewe unakumbuka makumbusho ya Bujora na walikuja wakupa jina la Jiroma na Nghanoleba Loma ba Tanzania. Kuna barabara hapo la kutoka lami mita 1200 halina lami, tuwekele lami Mheshimiwa Rais, utakuwa umemaliza. Lakini ulipofika kule Kabila, wakati unaomba kula, jimbo hili uliliona ni kubwa, ukasema Sumve oye. Hapana, hii ilikuwa ni Magu. Uliahidi barabara ya lami, ukaahidi maji na kusihi kama ipo uwezekano lami ifike huko Ndagalu, lakini na maji ambayo yanatengenezwa Magu ikiwezekana yanaweza kwenda kwa graft mpaka kule na yakanufaisha vijiji 21. Nimeshamwambia waziri wa maji, yako mengi ambayo unaendelea kulisaidia, lakini nikiamini kwamba yote utafanya. Mheshimiwa Rais, mengi kwenye nchi hii, na wewe ulikuwa unahitaji mambo haya, serikali ya viwanda, serikali ya maendeleo. Wewe mtu mkweli, mtetea wanyonge. Hata Mfalme Daudi wakati anapata tabu kutawala kwake, alifika mahala akasema kwenye mstari ule wa Zaburi ya 34 mstari wa 19, alipopata mambo mengi akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponye nayo. Wewe unateseka kwa ajili ya Watanzania, Bwana atakuponya na mateso hayo. Mungu akubariki sana. Karibu sana mama.
Isangijo oye! Mbunge oye! Sasa mbunge huyo mjanja kweli, amepiga mpiga mpaka maneno ya dini. Sasa utayapinga maneno kama hayo? Ninachotaka tu kusema ndugu zangu, nimeyasikia yaliyozungumzwa na diwani na nimeyasikia yaliyozungumzwa na mbunge wenu, nimeyapokea. Naomba mniachie niyafanyie kazi. Ile ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri ninaijua, ya kusogeza umeme katika maeneo Ambayo yaliachwa na kuna vijiji vingine havikuwemo kwenye mpango huo. Tutaviweka hivyo vyote vijiji kwenye mpango wa awamu ya tatu ya REA. Nataka niahidi hili ndugu zangu. Kwenye hako ka barabara umesema kilomita 100. Kilomita 1 kwenda Kisesa pale. Kuna mhandisi wa mkoa hapa? Upo wewe? Wa TARURA, TANROADS. TARURA. Meneja wa TARURA wa mkoa wa Magu. Hiyo barabara iko kwenye mpango?
Hiyo barabara iko kwenye mpango wa matengenezo ya kawaida.
Basi itengeneze kwa lami kwa amri yangu.
Asante. Asante.
Era tutazileta utengeneze hiyo kilomita 1 kwenda Kuisesa kwa Padri Clementi ambaye amezikwa pale kaburi lake, na pale ni mahali ambapo watu wanakwendaga kwenye burabu, na mimi ninapanga siku barabara hii itakapokamilika nitakuja kwenye burabu pale Kisesa.
Chanzo kikamilifu cha maji, na imani kwamba maji haya yanaweza kusaidia na hata.